Tunamwabudu, hakuna Mungu mwingine. Ndiye wa Shadraka, Meshaki, Abednego.
Huu ni mfano wa mpira.
This is an example of a football match.
Kama ulikuwa unafuata missionary,
If you are following missionary,
unafika mahala bila kwa bila,
you get to a point of draw.
na kuna kipindi lala salama,
And there is this overnight a program.
na wengine wasema imetiwa madhambini.
One said we've been put into sins
Sasa tangu missionary
now from missionary.
umeingizwa magoli mangapi?
How many goals have you been scored?
Huna hata basikili, maana yeye alikuwa na basikili, akafikiria pikipiki, sukuta ile, akafikiria Subaru,
You don't have even a bicycle. While he had a bicycle, he came out to a scooter. He came to Subaru.
akafikiria Ford,
And then he came to Ford.
akaenda kwa malori.
He went into lorries.
Kama wafata mtu,
If you're following somebody,
ujue leo wewe uliingizwa goli vibaya sana.
you should know today that you are scored very, very severely.
Kama wafata mtu, mbona huna namna yake?
Then why don't you have just a bit of his likeness?
Wacha kufata Mungu, fata Yesu.
Not following God, not following Jesus.
Wengine wasema inaongozwa na Roho.
Some say, I'm guided by the Spirit.
Mungu hutumia mtu.
But God uses somebody.
Hata hiyo mwana ni unabii kwamba
Him, that child, it's a prophecy that
bikira atachukua mimba. Aliyezungumza si Mungu, ni nabii.
a virgin will be pregnant. One who said that was not God, that was a prophet.
Mungu ndani ya nabii akitaja mtu bikira, si muti utazaa, bikira mtu atatumiwa na Mungu atunge mimba ya muujiza wa Roho Mtakatifu.
God is a prophet. Mentioning somebody, a virgin. And not that one will give birth. No, the virgin, a human being, will be used by God to conceive miraculously.
Mungu tumia mtu.
God uses somebody.
Ndio nawaomba kwa ufupi kwamba tusichukuliwe na maneno mengi kusema.
That's why I ask you very briefly that
Sasa wengine waelewa hivi kwamba kupokea mtu ni kumpa soda, kumpa soda,
now many understand, I think, that receiving somebody is giving him a soda, giving him a soda,
kumpa soda, kumpa soda, soda, kumpa soda.
giving him a soda, or receiving somebody, yeah,
Akupokea mtu ni kubariki,
is to bless him.
utoe.
You give out.
Lakini ni jambo tofauti.
But it's a very different thing.
Nasema toa vitu utapata vitu.
It says, give out things and you'll get things.
Uzeni mlivyo navyo mtoe sadaka.
Set whatever you have and give out alms.
Mjitengezee mifuko isiyotoboka, isiyochakaa.
Prepare yourself bags which don't grow old, which don't grow old.
Huko si kupokea, huko kupokea ni tofauti.
That is not receiving yet. Receiving is different.
Kupokea ni huna, hata yeye hana,
Receiving means you don't have. Then that one also doesn't have.
lakini anakupa ujumbe, enda ukafanye hivi.
But gives you a message telling you what to do.
Uko hali gani? Si kitu, enda ukafanye hivi, naenda ukafanye hivi, naenda ukafanye hivi.
Whatever state may be in, there's nothing. Go and do this. And go and do this. Go and do this.
Ndio ule Petro alipokesha,
That's why when Peter had stayed all night,
ilikuwa si rahisi kurudi kule baharini, si jambo rahisi.
it wasn't that easy to go back to the sea. It wasn't a simple matter.
Amekesha tena, sema amefanya kazi ya kuchosha,
He'd been there overnight. And he said, I've done a lot of exhausting work there.
lakini kwa neno lako
But by your word,
nitazishusha nyavu.
I'll throw down the nets.
Akawa amepokea. Mkristo atasikia neno kwa mhubiri kwa sababu una walimu wengi.
A Christian will hear word from the preacher because you have so many teachers.
Ne chuo kimetuonya kwamba tusiwe na walimu wengi.
And this book has warned us not to have too many teachers.
Nyinyi mungekuwa mko mbali sana, lakini muna walimu wengi.
You'd be very far right now, but you have too many teachers.
Lakini anayetoka huko wape lile mama mwanzilishi atakaloniambia, mimi nitafanya hilo.
But whoever comes from that end, whatever it may be, that thing, how the word founder mother, whatever the founder mother will tell me, I'll do exactly that.
Nimefanya kazi kweli ya kuchosha, lakini lile mama mwanzilishi.
I've done a lot of tiring work, all right, but because whoever received the commandment or instruction, that one has some understanding in his heart.
Maana apokeaye agizo huyo ana akili moyoni. Huyo aliyetumwa umempokea,
You have received that one who was sent.
unampokea kivipi?
How did you receive him?
Atakuagiza neno hapa.
He'll instruct you to do something and then go and do that.
Sasa ukafanya hilo, una akili moyoni,
You have understanding in your heart.
njia zako huwa.
Your ways will be opened.
Yuko nabii mmoja hapa anaitwa Morris.
There's one prophet here whose name was Morris.
Lai alienda kwake, nilisikia ushuhuda wake.
I went to him to hear his message.
Alikuwa anajenga kanisa, apewe pesa na huyo Morris.
He was building a church to be given money by Morris.
Ni mtu ana pesa kweli, Mungu amembariki,
He was a man with so much money because God had blessed him.
lakini sasa kumpa kila mtu.
But that was not money to give to everybody.
Hata akamwambia mimi sina pesa, rudi kwenu Kenya,
He told him, I don't have money, go back to your home in Kenya.
na waamini utajenga kanisa
And believe that you build the church
hata bila harambee.
even without any contributions.
Amemchukua ni nabii wake.
He took him to be his prophet.
Na hivi Lai yuko tofauti na wahubiri wengine hapa.
And today, lies so many, so far different from other preachers here.
Kwa nini tuwe uniform?
Why should we remain here uniformly?
Tuwe uniform kwa nini?
Why should we be on the same rank?
Kutoka Tanzania, Uganda.
From Tanzania, from Uganda.
Rafiki yangu mmoja alikuja hapa, Mkorea.
One of my friends came here, a Korean.
Nilipompa kipindi cha kuhubiri, hakupokelewa na Wamiracle kabisa.
When I gave him the chance to preach, he was not received by any of the miracle members here.
Na alisema neno, nyinyi mwiteni huyu mchungaji baba yenu,
And he said a word that you call this pastor your father,
maana mimi na baba yangu yuko huko Korea.
because I have my father out in Korea.
Hata mafundisho ninayofundisha ni yake.
If the teachings I give you here are his,
Bwa.
they said, what?
Kai.
Why?
Ndiyo tuna mafundisho mazuri, ni Mungu ametupa.
Okay, we are very nice teachings. It's God has given us.
Lakini mwaka huu kuna kitu nimegundua na nataka mgundue nyote.
But this year is something I've discovered, and I want all of you to discover that thing.
Yohana 13:20
John chapter 13, verse 20.
anza 19.
Start from verse 19.
Mwende na hilo, mwende na hilo, mwende, mwache maneno mengi, mwende na hilo.
You go with that one, go with that one. Stop too many words, go with that one.
Maana nyinyi mlitoka dini mbalimbali ambazo hazipokei mtu.
Because you came from different religions which don't receive anyone.
Kule utokako ulitafuta cheo,
Where you came from, you were looking for a rank.
na hapa napo unatafuta cheo.
You want a rank here also.
Kitu kinachowasumbua ni vyeo.
The thing that is disturbing you is the ranks.
Mtu anatafuta cheo hataki mtu mwingine.
One who is looking for a rank doesn't want any other person.
Hata kama mtu mwingine afa achukue yeye hicho cheo.
In fact, he wants another person to die so that he may take that rank.
Kuombeana mabaya na kuwaziana mabaya tu.
Thinking badly of another one and praying for another one's bad things.
Tusomee ndugu.
Pray for us, brother.
Tangu sasa nawaambia kabla haijatukia, ili yatakapotukia mpate kuamini ya kuwa mimi ndiye. Amin, amin nawaambieni, yeye ampokea mtu yoyote nimpelekaye anipokea mimi, naye anipokeaye mimi ampokea yeye aliyenipeleka.
Now I tell you before it come, that when it is come to pass, ye may believe that I am he. Verily, verily, I say unto you, he that receiveth whomsoever I send receiveth me, and he that receiveth me receiveth him that sent me.
Je, wewe nakuuliza
Now I'm asking you,
Jumapili ya leo, wewe wa mtu yoyote?
this Sunday, do you belong to any man?
Ni mimi si mjinga, ni wa mtu.
I'm not ignorant to be of somebody else.
Mimi ni wa Mungu, ni wa Yesu wangu.
I am of God and I have my Jesus.
Ndio mijikenda wetu hapa wakasema nina Yesu wangu kare, ya Yesu kare we.
That's why our educators here say they have their own Jesus.
Hata na Yesu wake kale alimpata wapi?
That he has his Jesus already. Where did he get him from?
Kupoteza watu.
Just losing people.
Yesu akawaambia, kabla hajatokea mimi nawaambia,
Jesus told them, even before it happens, I'm telling you.
ili akitokea mjue mimi ndiye.
So that when it comes up, you know that I am he.
Yakitokea mjue mimi ndiye.
If this thing appear, that you know that I am the one.
Akawateremsha hapo chini. Sasa aminini.
Then he pulled them down and said, now believe.
Tuko hapa kusaidiana.
We are here to help each other.
Sisi vyeo.
Not the ranks.
Kama missionary tafuta vyeo,
If you should look for ranks,
ingekuwa kila kitu kina jina lake hapo.
everything would have its name here.
Lakini miracle, revival, fellowship, wote wawe na umoja na vitu shirika.
But miracle, revival, fellowship, that all may be one and all things in common.
Sasa mkitoka na roho hii, ukijua wewe pokea mtu atakaye simama pale,
Now, when you get out of this spirit, while knowing that you can receive somebody, whoever will stand there.
una kituo chako, hata si lazima atoke hapa.
You have your stage somewhere. He doesn't have to come from here.
Kinasema mtu amtumai, Yesu atatuma mtu.
It says, anybody I send out, Jesus will send somebody.
Mzee mmoja huko Mwache alikuwa na wivu sana,
One old man at Mwache was very jealous indeed.
hataki mkewe aokoke,
He didn't want his wife to be saved.
anaitwa Tatu.
His name was Tatu.
Akampeleka yo dada msituni,
He took that wife out into the forest where there was no church, there was nothing there.
hakuna kanisa, hakuna nani. Dada akasema mniombeeni.
The wife said, pray for me, please.
Yuko huko msituni anaimba huko,
Now, while in the forest, she was singing there.
akasikia hodi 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 hodi.
She had somebody knocking.
Yesu akatuma mtu
Jesus sent to somebody
huko msituni,
in the bush, in the forest, knocking, knocking here.
hodi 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 hodi. Huyu ni nani?
Who are you?
Mimi ni mshirika wa Elisha.
I'm a follower of Elisha. I see.
Oh, hata mimi nami ni mhubiri wake. Karibu dada, ndugu.
I'm also his preacher. Oh, welcome your brother.
Yule mtu akaokoka, huyo mzee mwenye wivu akaokoka.
That old man who was jealous also got saved.
Na sisi tumejengwa katika msingi ya manabii na mitume.
And we have been edified and been constructed on the foundations of the prophets and the saints.
Hiyo ndio kanisa hiyo.
That's the church.
Si kama itajengwa,
Not that will be built.
tumejengwa kwa msingi wa mitume na manabii.
We have already been built on the foundation of the apostles and the apostles and the prophets.
Atakayewacha hilo ajijenge mwenyewe, anaharibu kanisa.
Whoever will do away with that and build his own self is spoiling everything.
We ni kanisa, unatokana na nani?
You are a church, but from whom are you?
Umebarikiwa, unatokana na nani?
You are blessed, all right, but from whom are you?
Una uvivio huu unatokana na nani?
You have this revival. Through whom do you have it?
Nasema ni nabii mmoja Eliya, Elisha.
You say it's one prophet, either Elijah or Elisha.
Ndio mimi nafuata nyayo zake.
I'm then following his footsteps.
Sisi hatukufundishwa hivyo.
That's not what we were taught.
Unaona, unaweza kukaa na mtu anayetumiwa na Mungu na unamchukua vibaya,
You see, you can stay with somebody who is used by God and you take him very wrongly.
unamwamini vibaya, unamfuata vibaya.
You believe him very wrongly. You follow him very wrongly.
Ndio tumeletwa kwa hilo,
That's why we were brought here.
na mutoke hapa kwa hilo.
And you get out of this place with that one.
Sasa mutoke hapa jamani, nyinyi mna mtu si bishop.
Now then, you get out of here, my dear. You, when you have somebody who is not a bishop,
Bishop huyo ni majina yetu, watu ambao hatusaidii kitu.
a bishop, that means just our names of people who don't help us with anything.
Lakini
But one, a man,
mtu aliona mtu wa Mungu, halafu igeni imani yao, mutende kokote mnakokwenda.
you saw the man of God, and then copy their faith and do it. Wherever you go,
Wakaulizwa wale watu wa Yusufu wale,
those people of Joseph were asked, yeah?
Tumpe nini mtu huyu?
What do you give to this man?
Yule mzee akaanza, Farao,
That old man started.
Pharaoh himself, people were quiet.
Watu wamenyamaza tu. Farao akasema, haya, mimi nitatoa gari yangu ya pili na binti yangu nimpatie,
But Pharaoh said, okay, I'll give him my second chariot, and I give him my daughter too.
na nchi yote mtu hatoki bila yeye na haingii bila yeye.
And the whole of this country, nobody will get out without him, and nobody will enter without him.
Maana amepata mtu, akawa amepata Mungu na Yesu pia.
Because he's got somebody. That way he had got God and Jesus as well.
Hiyo nchi haina njaa mpaka leo.
That country can never have famine even today.
Si kama ni wa miracle hapa.
Not that there are miracle members here.
Ni watu wa mtu.
No, they are people of somebody else.
Na ni polisi wale ambao ni warefu wale ndio wanapelekwa Kiganjo wale, si vile vifupi vile.
Those policemen who are tall will be taken to Uganda, you know those short ones here.
Wakapata.
They got him.
Wajue Kenya hii nzima
That they know that the whole of this Kenya, they have a great man,
wana mkuu wa polisi
a leader for the police force, to guard all the security, not everybody.
kusimamia usalama, si kila mtu. Lakini hii roho ya vyeo, hii roho ya vyeo ni roho ya uchawi.
But this spirit of ranks, this is a spirit of witchcraft.
Roho ya vyeo
The spirit that means ranks.
inaleta kazi za mashindano,
It brings such work of competitions.
na missionary hakuwa na kazi kama hizo.
And missionary never had such works. No, not at all.
Wafilipi nasema kila mtu amhesabu mwenzake bora.
It says in Philippians, let everybody count another one better.
Kuweni na nia hiyo, ilikuwa nia ya Kristo, ndani ya Kristo.
Have that mind, which was the mind inside Christ.
Mimi binafsi nilitangazia missionary apate gari,
Personally, I announced for missionary to get a car.
nikatangazia mjumbe apate gari, hata nyumba.
I announced for the messenger of God to get a car and even a house.
Mimi sina chochote.
When I didn't have anything.
Tunatoka hapa tunaenda mikutanoni, mimi nachaguliwa basi ya wanakwaya,
We get out of here going to crusades, and I'm made to board the choir members' bus.
naenda huko nafurahia.
We go there. I was pleased with it.
Nikiingia hiyo basi ya wanakwaya,
When I entered that bus with the choir members, what?
wanasema tuna pasta wetu humu.
They say we have our pastor here.
Nikifika kila stage nalishwa machapati, machai, masoda.
Every stage it gets to. I'm fed with chapatis, all the tea and sodas.
Tena nafika kimbele hapa na amani.
And I come here before everybody, but in peace, lots of peace.
Sina gari humo ndani, sina sukuta humo ndani, sina basikeli humo ndani.
I have no car inside me. I don't have a scooter in me. I don't have a bicycle in me.
Leo Mungu ananipa mambo mengi sana.
Today God is giving me so many things indeed.
Jifunzeni mtu huyu alipata wapi?
Learn and say, where did this man get these things from?
Jifunze kwanza mtu huyu alipataje?
Just learn first. Where did this one get from?
Ndio roho ilikuwa ndani ya missionary.
That's the spirit that missionary had.
Hata akakuona na nini, anataka kujua ulipataje.
But whatever he sees you with, he wants to know how you got it, that he may copy it.
Aige tu. Akasema sasa msiogope, haya yote mtakayo ni yenu ndugu zangu, si vita,
He said, now don't fear. All these things you want, they are yours, my dear brethren. It's not a war.
si chuki, si wivu.
You don't have to hate. It's not jealousy.
Haya yote unayotaka ni nini, ni nini?
All these things you want, whatever they may be, you say at this time that they are yours.
Sema sahi ni yenu. Ni yenu.
They are yours. Yep.
Watu wamekuwa na makanisa makubwa.
People have had very big churches.
Mama mwanzilishi ukokola muti hapa Marekani.
Well, the founder mother was under a tree at Mariakani.
Lakini hayo yote ni leo na makanisa kushinda wengine.
But all those things are yours. Today, she has more churches than others.
Ukapewa watu kama hawa ukaambiwa enda na kwako kanisani, utawaweza?
If you're given such people and told to go to the church with them, will you ever manage them?
Una viti vya kukalia watu hao.
Do you have enough chairs for these people to sit on?
Lakini ukasema aha, hata mimi haya nami ni nia yangu.
But if you say, I see, okay, these things are mine also,
Utaona kanisa la watu kama hawa zaidi.
you'll see a church of so many people, even more than these ones.
Amen.
Amen.
Tupatane, tuache mashindano Tanzania, Kenya, Uganda.
Let's agree and stop competitions all the way from Tanzania, Kenya, and Uganda.
Nilipozungumza habari ya ndege, nyinyi mkaona huyu mzee naye
When I talked about the aeroplane, then you thought and said, this old man, the works we have here,
kazi zilizo hapa, hata sisi wahubiri hatuna manyumba,
even as preachers, we don't have houses.
hatutaka kutoka tujengewe.
And we want these things constructed for us.
Sasa hivi ataka kuwapa washirika mzigo hivi, aangaliwe yeye apewe ndege.
And this is giving the burden to the followers again. And he's telling us to give us the aeroplane.
Hata
Oh no.
mimi niliambiwa na Mungu tu, ndege yako inatengenezwa.
I was told by God that your aeroplane is being manufactured. What?
Watu wamenipigia simu kutoka huko ng'ambo,
I see somebody called me on phone from abroad.
wakaniambia wataka ndege aina gani?
They told me, what type of aeroplane do you want?
Nasema ile ya kuanguka mahali popote.
I said, yeah. That one that can fly from any other place and land at any place.
Watu wangapi?
How many people?
Naambia sijui.
I said, I don't know.
Sema tutakutengenezea ya watu 8
They said, we shall manufacture one for 8 people.
bila peni lenu nyinyi.
Without your money here,
Nyinyi endeleeni na mambo yenu,
you go ahead with your affairs.
na mimi nami niacheni niendelee na mambo yangu.
And just leave me go on with my affairs.
Kuna ndege watu 8 wakati wowote itaingia.
There's an aeroplane for 8 people. It will get in here at any time.
Watu 8.
8 people.
Tumetoka kwa magari,
You come out of from the motor vehicles.
sasa tumeona ndege du.
Now you'll see an aeroplane coming down.
Tunafikiri ni waziri inaenda mikutanoni.
You may think it's a minister, but when going to a certain meeting,
Tunawekwa pamoja na kina Mzee Raila, tunawekwa pamoja na Mzee Uhuru na Ruto na wengineo.
we're kept together with people like Raila. We're kept together with Mzee Uhuru and Mzee Ruto and many others.
Tutakuwa huko angani tu.
We shall all be in the sky where
Kazi za Mungu si za mashindano.
the works of God are not through competitions.
Mulitoka makanisa ya mashindano jamani.
You came from churches competitions, my dear.
Sasa hapa Miracle si hivyo.
Now it's not so at Miracle Church.
Yale mtakayo mtulie, Mungu atawapa haja za mioyo yenu.
Whatever you want, better stay calm. And God will give you the desires of your heart.
Mungu atawapa.
God will give you.
Amen.
Amen.
2 Mathayo
Matthew chapter 2,
10:11
verse 10 and 11,
hadi 12.
up to 12.
Huu ni unabii.
This is a prophecy.
Tuko hapa chini ya huo unabii.
We are here under that prophecy.
Mungu akatumia mtu.
God used somebody.
Ndio haya tunayoyaona leo.
These are the things we're seeing today.
Na huyu nabii alifanya kazi kubwa sana.
And this prophet did quite a great job.
Ukisoma 1:21
If you read chapter 1, verse 21, my book of Matthew,
Mathayo, alifanya kazi kubwa.
he did a great job
Yaani unatabiri kwamba msichana atazaa.
prophesying that a girl will give birth.
Ni nani atakupokea jamani dunia hii?
Who will receive you on this earth, my dear?
Watu walikuwa vikundi vikundi sana.
People had to remain in groups very much.
Na yule mzee anasema nini?
And what is this old man saying?
Hati msichana atatunga mimba azae mwana.
That the virgin will conceive and give birth to a son. Oh no.
Bila ndugu.
Without a brother?
Bila ndugu.
Okay, yes, without a brother.
Ametumwa na Mungu ananena tu, akaenda Malindi ananena, akaenda Tanzania ananena, akaenda Uganda ananena, kila mahala ananena.
Was sent by God to speak. When he goes to Malindi, he speaks it. When he goes to Tanzania, he speaks it. When he goes to Uganda, he speaks it. Everywhere he'll speak it.
Anapingwa tu.
He was opposed all through.
Leo limetimia.
Today it has been fulfilled.
Na amini nabii mtaokoka.
And you believe the prophet, you'll be saved.
Leo tunaokoka kwa unabii huu.
Today we're getting saved through that prophecy.
Tusomee ndugu.
Pray for us, brother.
Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana mjumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yani Mungu pamoja nasi.
And she shall bring forth a son, and thou shalt call his name Jesus, for he shall save his people from their sins. Now all this was done that it might be fulfilled which was spoken of the Lord by the prophet, saying, Behold, a virgin shall be with child, and shall bring forth a son, and they shall call his name Emmanuel, which being interpreted is God with us.
Nabii akazungumza hilo neno,
The prophet talked of that word
hata akaenda mbinguni yeye,
until he went to heaven.
lakini maneno alifuatilia
But the words followed on of that prophecy until this time.
ya unabii huo mpaka saa hii. Tumejengwa na hilo tu, tunaokoka na hilo tu.
We were edified or built on that one. We get saved for that one.
Bikira atazaa mwana, akaambiwa jina lake ataitwa Mangale,
A virgin will give birth to a son. They didn't say his name would be Mangale.
na jina lake ataitwa Kazungu,
Or maybe his name will be called Kazungu.
ataitwa Yesu.
He'll be called Jesus.
Maana
Because he,
yeye ulimwengu mzima ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi.
the whole world, the one who will save his people from sins.
Kumekuwa manabii wa kila aina, walikufa kuhubiri watu, lakini si kuokoa.
There have been every type of prophets. They died preaching to people, but not to save.
Lakini yeye huyu ndiye alitabiriwa, huyu ataokoa watu wake na dhambi.
But he, this is the one who was prophesied that will save his people from sins.
Mpaka mchana wa leo ukikubali mdhambi atakuokoa.
Up to this afternoon, if you agree you are a sinner, he'll save you.
Wacha kushindana.
Stop competing.
Huo unabii utatimia ukufanye usiwe mlevi, usiwe mwizi, usiwe msharati, usiwe muongo, usiwe mjanja, usiwe mvita.
That prophecy will be fulfilled to make you not to be a drunkard, not to be a thief, not to be adulterous, not to be a liar, not to be cunning, not to be warsome.
Utatimia, utaokoka.
It will be fulfilled. It will be fulfilled and you will be saved.
Yesu ni muungwana, haokoe mtu ambaye si wake.
Jesus is very noble. He doesn't save anyone who is not his.
Hata afukuzane na wewe nataka uokoke.
We want him to chase along with you because he wants you to be saved? No.
Hii Biblia inatuambia ataokoa watu wake na dhambi zao.
This Bible tells us he'll save his people from their sins.
Kama wewe hutaki, kaa hivi hivi.
If you don't want, you stay like that.
So umeamua kwenda jehanamu,
You have decided to go to hell, haven't you?
mtu wa ibilisi.
You're a person of the devil.
Maana atendaye dhambi ni wa ibilisi.
Because whoever commits sin is of the devil.
Watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa ibilisi nao ni dhahiri.
The children of God are manifest, and those of the devil are also manifest.
Mungu halazimishi mtu.
God doesn't force anyone.
Wataka kuwa dini gani kuwa?
Whatever religion you want to be, go ahead and be like that.
Ni kama leo kuna vyama.
It's like today we have so many parties.
Wataka kuwa chama cha nani?
Whatever party you want to be in, you have the freedom of going into that party.
Kuna uhuru wa kuwa chama hicho, na kuna uhuru wa kusoma milango iwazi, njoo.
And there's the freedom of saying the doors are open, you can come.
Ukikataa huo mlango, haya utakuwa humu humu debedebe tu.
If you refuse that door, you'll be just out as an empty tin.
Tusomee, anaokoa watu wake, si kila mtu,
Read for us. He'll save his people, not everybody,
na dhambi.
from their sins.
Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yani Mungu pamoja nasi.
And she shall bring forth a son, and thou shalt call his name Jesus, for he shall save his people from their sins. Now all this was done that it might be fulfilled, which was spoken of the Lord by the prophet, saying, Behold, a virgin shall be with child, and shall bring forth a son, and they shall call his name Emmanuel, which being interpreted as God with us.
Neno la unabii
The word of the prophecy.
Siku za Musa, Mungu atainua katikati yenu
Days of Moses, God will raise from among you your brother, hear him in all things.
ndugu yenu, msikieni yeye katika mambo yote, na ambaye hatamsikiliza nabii huyo atatengwa na watu wake.
And whoever will not listen to that prophet, he'll be separated from his people.
Sasa ukimwona mtu masikini humu, hata ukamhurumia.
Now, if you see anybody who is poor here, even if you sympathize with him,
Mimi nilikuwa kiambua huyu Musa tamkamhurumia huyu, ametengwa huyu,
it was said of me that even if you sympathize with Moses, he was separated.
ametengwa na miracle huyu,
He was separated from all the miracle type of things.
haona ishara yoyote inamfuata huyu, ametengwa na watu wake.
He doesn't have any sign that follows him because he's been separated from his people.
Mpaka aliporudia watu wangu kuwasikiza upya, kuwa chini yao, kuwasikiza upya, kuamini mpya,
Until when I return to my people, to listen to them anew, to be under them, to listen to them afresh and believe in them afresh, what they say.
wasemayo nifate wasemayo, niige wasemayo, manabii waliowekwa.
Then I follow what they say, to copy what they're saying. The prophets who were kept.
Ndio ninarithi mambo ya manabii.
That's why I'm inheriting now all the affairs of the prophets.
Wewe unarithi ya nani?
And whose things are you inheriting?
Na umetengwa na watu wako.
And yet you are separated from your people.
Usikii mtu, uelewi mtu, uamini mtu.
You don't hear anybody. You don't understand anybody. You don't believe anyone.
Mungu atainua kati yenu nabii, msikizeni yeye.
God will raise from among you a prophet. Listen to him.
Atainua kati yenu tena ndugu yenu,
He'll raise one among you. In fact, your own brother,
muamue kumsikiza yeye.
you better decide to listen to him.
Hata kama liko Ulaya litakuja hapa.
Even if the thing is in London, he'll come right here.
Nimepata message saa hii kutoka kwa ng'ambo Ujerumani.
I got a message right now from abroad, from Germany.
Uwe mzima na afya njema na maendeleo kuanzia leo na mwaka ujao.
Be all right, have good health, and have so many progresses from today up to next year.
Si ni upendo wa ndugu huo udumu.
That's the brother love continuing.
Kwa hivyo ndugu zangu, tukienda kumaliza, Mungu ataweka mtu hapa mbele
Therefore, my brethren, when we got to finish up, God keeps somebody right in front here
ambaye huna haja naye kabisa.
who you don't need at all.
Huyu Msololo hakutaka nabii mjumbe, sijui alikuwa ameweka nani hapa,
This Msololo didn't want a prophet, the messenger of the Lord. I don't know whom he had kept here.
Munyambu.
Munyambo, I think. I see.
Baada ya missionary kwenda mbinguni, yeye akasema Munyambu tosha,
After the missionary went to heaven, he said, Munyambo is enough.
mjumbe hatoshi.
The message of the Lord is not enough.
Basi
Okay.
alishikwa na ugonjwa ule unaitwa stroke,
Uh-huh. Stroke? Stroke.
wa kupoza ule,
He had this stroke,
ambao na ndugu wengine wako hapa hapa,
which some brothers have right here,
wa kupoza poza ule.
of some paralysis.
Punde ameanguka humu, fwa fwa, anabebwa juu kwa juu mpaka kwake huko.
This one dropped in here. He would carry it just up here high up to his place.
Mpaka alipoacha hiyo maneno akatubu.
Until when he did away with those things, he repented.
Leo anaishi mwaka na mwaka bila kuanguka,
Today he lives year in, year out without falling down.
lakini alikuwa ametengwa na watu wake,
But he had been separated from his people.
maana asikilizi nabii.
God doesn't listen to the prophet.
Juzi mimi nilikuwa sijui,
I didn't know it.
naona ndugu gani huyu anaitwa Joel wa Mwanguda huyu anateseka jamani, mbele hana, akiweka pesa zinapotea, watoto waizi waizi.
I saw a certain brother. Which one is this? His name is Joel from Manguda. He was suffering very high, very bad. Nothing forward. If he saves any money, it gets lost. Children were thieves.
Anasema aliambiwa na missionary akaenda mbinguni yeye ndiye atakayeongoza kanisa.
He said it was told by missionary, once he goes to heaven, then he will lead the church. What?
Missionary akiaga dunia kule, alikuwa na mdogo wake yule pale,
When missionary passed away right there, he had his younger brother. He's there.
huyu huyu huyu.
That one there.
Alisema Joel ataongeza kanisa.
Did he say Joel lead the church?
Amekataa yule mzee.
That old man has refused.
Asi ni uongo.
That's lies, isn't it?
Kuna watu wana taabu hapa, walikuwa viongozi, missionary akiondoka wao watakalia kesa kitu kifanyeje hiki.
There are people in trouble here. They were leaders. If missionary departs, they'll be on this seat. Now, what do you do to this seat?
Kenya wanataka watu wa kazi, si wa kukaa vitini.
In Kenya, they want people for work, not to sit on their chairs.
Hey, poleni jamani.
Yeah, very sorry to you, my dear.
Kumbe sisi tuko hapa, nasema nyinyi mnahangaika, mimi nilifanya kuketishwa na missionary.
And yet you are here, and you say, you're wondering, but only missionary made me sit down.
Akaniambia nikiondoka wewe ndio utaongoza.
He said, once I leave, you will lead this church.
Hakuelewa, yeye alikuwa kuna shamba kule.
He didn't understand because he was sending for a farm there at Manguda,
Kule Mwanguda kule. Apate shamba aendelee huko.
that he may get a farm and go on with farming there.
Si kanisa.
Not the church.
Tuko pamoja?
Are we together?
Ziko roho nyingi jamani.
There are so many spirits, my dear.
Na hamwezi kuelewa mpaka mtakapokea mtu.
But you cannot understand and when you start receiving somebody.
Maana wajanja ni wengi sana.
Because there's so many cunning people.
Lakini ukipokea mtu, huyo mtu atatumwa na Mungu kwa maneno yako na shida zako, kuonyesha ametumwa na Mungu.
But if you receive somebody, this man will be sent by God, by your words and your problems, showing that was sent by God.
Shida za nyumba yako zitaenda zote.
All the problems of your house will go away from you, all of them,
Amini huyo mtu ametumwa na Mungu.
because he was sent by God.
Kuna utofauti mtu aliyetumwa na Mungu.
There's a difference with one who was sent by God.
Utapata vya Mungu vyote fu,
You'll get all things from God.
na kupokea mtu ametumwa na mashetani.
It's different from receiving somebody who was sent by devils.
Utafilisika fu.
You'll be bankrupt completely.
Hata kama ulikuwa na kazi nzuri iishe,
Even if you had a good job, it'll come to an end.
ulikuwa na maisha mema yaishe, maana ulipokea mtu alikuwa kutumwa na Mungu,
If you had a good life, it'll come to an end. Because you received somebody who was not sent by God, who was sent by the devil.
alitumwa na Ibilisi.
Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi na taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili niwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi. Mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu au tapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake. Katika shamba, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote yatawaita wa nchi ya kupendeza sana. Asema Bwana, asema Bwana, asema Bwana wa majeshi.
Nyumbani mwa Baba, mwa Baba, leo mwa Baba, Baba kuna kitu leo nyumbani mwa Baba, mwa Baba, mwa Baba kuna kitu leo nyumbani mwa Baba, mwa Baba, mwa Baba, mwa Baba kuna kitu leo nyumbani mwa Baba, mwa Baba, mwa Baba, haleluya.
Furaha leo nyumbani mwa Baba. Mwa Baba kuna furaha. Mwa Baba, mwa Baba kuna furaha leo nyumbani mwa Baba. Mwa Baba, nyumbani mwa Baba. Mwa Baba kuna furaha leo.